Kwa mwezi Januari mmenunua dawa za shilingi ngapi? Haya, mwezi huu mmenunua dawa za shilingi ngapi? Au iko wapi? Ukumbuki, si kazi yako jamaangu. Kuna dawa mnaomba hivi ni antimalaria. Antimalaria mmeomba sijui vayo mia ngapi? 200. Ngoja niisome. Ameomba artesunate, sawa? Sasa sielewi mkiandika 50 unamaanisha 50 ni nini? Vayo au boxi? Vayo 50, si ndio? Lakini mpaka sasa, yani wewe ulipoambiwa fanya maotea, tulivyokuambia fanya maotea ya matumizi yako kwa mwaka mzima, wewe ukaandika 50. Yuko wapi mfamasia wa mkoa? Sikiliza sasa na wewe. Kwa hiyo wewe ukasema artesunate utatumia vayo 50 kwa mwaka mzima, lakini mpaka sasa hata mwaka hujaisha umeshaomba vayo 16,000. Tutatoa wapi wakati wewe ulisema unatumia 50? Yaani wewe jamaangu umeomba 50 lakini haijaisha hata mwaka umeomba 16,000 na MSD wamekupa 2000. Sina maana wametumia mbinu nyingine. Kwa nini wewe umeomba 50? Umetoa wapi hiyo data? Oya. Msimwangalie kwa sababu yeye ndio bosi wake, ulitakiwa uhakikisha anajua kuomba. Jibu wewe kwanza.
Mimi natumia data ambazo tunakuta kwenye mfumo.
Kwa maana hiyo wanayotumia antimalaria kwenye hospitali hii ni kwamba tunadanganywa. Maana yake inawezekana kuna hela zingine watu wamelipa hatuzioni ziliko, sawa? Ndio mnachotuambia kuna watu wamekula dawa, sio exemption, sio nini, lakini hazionekani hela zao. Ndio maana yake. Tupo pamoja au uongo manesi? Lakini mfamasia akasema ketamine, sawa, injection angetumia kwa mwaka mzima 60. Lakini mpaka sasa hata mwaka hujaisha ameomba 7,625 na amepewa 7,550. Yaani kwa maana yeye badala apate asili, kwa mfano ile ya kwanza ya artesunate yani amezidisha kwa asilimia 3,000 na 32,000, kwa asilimia 32,000. Yaani wewe ulitakiwa uombe asilimia 100 ulichokikadiria, si ndio? Wewe umeomba asilimia 32,000 ya ulichokikadiria. Naeleweka mfamasia? Wewe ulivyompelekea bosi wako wa mkoa akupe aje na 60, ulitoa wapi data?
Kuna wakati kunakuwa na error katika kufanya nani estimation.
Hela nyingi hivyo, yani hela ziko kwenye, nimetaja tu dawa chache, hela mmekosea, yani nyie sio hela tena hiyo, hiyo ni crime. Sijui kama unanielewa? Yaani unaona makosa yako mwenyewe. Hizi ni data zako mwenyewe, sio mimi nimekuja nazo. Ni data zako nimechukua za kwako wewe mwenyewe ulizoziandika, nikachukua za MSD ambazo amechukua. Maana yake ni nini? Tunasema dawa hazipo, kumbe maana yake leo unamwambia mshona suti kwamba nishotee suti 5, alafu siku ya kwenda kuchukua suti wakati ameshashona 5 unaenda kumdai 100. Hiyo nayo zibangi au nyie mnaonaje? Atatoa wapi? Unanielewa vizuri mfamasia? Lakini kuna matatizo mengine unamwambia mshona suti akushonee suti nyekundu. Akishamaliza kushona suti nyekundu, siku ya kuchukua suti amemaliza kushona, unamwambia nipe ya kijani. Na ile nyekundu aliyoshona ataipeleka wapi? Si unasababisha expiry. Unanielewa? Maana yake wakati mwingine mnasema tutatumia dawa hii na hii na hii, lakini ikifika siku ya kwenda kuchukua dawa, mnaenda kuchukua dawa nyingine tofauti na mliokisia. Kwa maana hiyo unatuambia kwamba madaktari nyie mlioko hospitali ya Sokoine hamjui kwamba magonjwa yanayowasumbua watu ya Lindi ni magonjwa gani, si ndio maana yake? Au famasia hujakaa karibu na madaktari, si unaona? Maana yake tunachojifunza hapa, kama anasema mfamasia mnafuta data, maana yake hamweki data kwenye hospitali hii. Mnasema mnaona wagonjwa 200, ndio 250 kwa siku, lakini inawezekana ni 600 kwa siku.
Maana yake tungekuwa mnapewa watumishi kulingana na idadi ya watu mnaowahudumia kwa siku, mngepewa watu wachache kwa kuangalia mfumo mnahudumia watu wangapi, kumbe nyie mnahudumia watu wengi kuliko mnavyosema. Na nameeleweka vizuri? Naeleweka vizuri eh? Lakini nimeenda kwenye data za MSD, vifaa vya maabara zote ni 00. Hebu niambie kuna shida gani hapo maabara ya MSD? Kwa weakness ukijumlisha weakness 60% ya weakness iko MSD, 40% ya weakness yuko kwa watumishi wangu. Sawa jamani? Sasa na nyie mkaondoe weakness yenu asilimia 40 na hao wapendwa wakaondoa asilimia 60. Nikirudi wakati mwingine nikute watu wa Lindi wanaenda. Kwa mfano wamenidanganya hapa Mheshimiwa Rais, wameniambia dawa zinapatikana kwa asilimia 93. Hebu niambieni madaktari wangu, ni ukweli hao jamaa hajanizingua?